Kuwepo tena katika madhabahu hii, na leo ni siku ya maombi, na nisingetamani kutumia muda mrefu sana kwa ajili ya kujifunza. Naamini tumejifunza mambo mengi sana tangu ile siku ya Jumapili, na leo ni Jumamosi na kesho ni siku ya Jumapili. Kwa natamani kama ambavyo ratiba inasema ni kuomba, tupate nafasi ya muda mrefu ya kuomba. Amen. Na siku ya jana na somo ambalo tunaendelea nalo lina kichwa kinachosema tambua majira na nyakati za kujibiwa kwako na kuziombea. Na mwalimu alikuwa na kipengele kidogo, rehema za Mungu zinavyoweza kukutoa mahali pagumu. Rehema za Mungu, naamini wale ambao tulikuwepo jana ndipo mahali mwalimu aliishia, rehema za Mungu zinavyoweza kukutoa mahali pagumu, ndipo mahali ambapo tumeishia siku ya jana. Na mimi nataka nizungumze mambo machache alafu tuingie kwenye maombi. Kwa nini tunaomba rehema? Hebu andika katika notes za kwako. Kwa nini tunaomba rehema, au kwa nini tunazitaka rehema za Bwana? Kwa nini tunazitaka rehema za Mungu katika maisha ya kwetu? Alafu tuweze kuomba. Ukishajua namna hiyo, kwa nini tunazitaka rehema za Bwana katika maisha yetu, jibu mojawapo ambalo nataka niliweke kwako, tunazitaka rehema za Bwana kwa sababu ya vitu kama vitatu. Jambo la kwanza, kwa nini tunazitaka rehema za Bwana? Tunazitaka rehema za Bwana kwa sababu ya dhambi. Tunazitaka rehema za Bwana kwa sababu ya uovu, na tunazitaka rehema za Bwana kwa sababu ya makosa. Kwa nini tunataka rehema za Bwana? Yako mambo kama matatu ambayo nataka uyaone na tupite nayo kwa dakika chache. Tunataka rehema za Bwana kwa sababu ya dhambi, tunataka rehema za Bwana kwa sababu ya uovu, na tunataka rehema za Bwana kwa sababu ya makosa ya kwetu. Ndio maana tunahitaji rehema za Bwana. Kwa hiyo nina kichwa kidogo na mimi ambacho nataka nikiweke kwako, kiandike basi ili tupite nacho. Kutubia, andika kutubia uovu. Mimi nashughulika na uovu jioni ya leo, alafu tutubu. Kutubia uovu uliokuondolea haki, andika uliokuondolea haki mbele za Mungu na kumpa shetani nafasi au uhalali katika maisha yako. Mimi nina kichwa hiki hapa, kutubia uovu uliokuondolea haki mbele za Bwana. Na hilo neno haki ukisaidia kupigia mstari litakaa vizuri. Kutubia uovu, nataka tushughulike na hichi kitu, uovu uliokuondolea haki mbele za Bwana na kumpa shetani uhalali au nafasi katika maisha yako. Kutubia uovu uliokuondolea haki mbele za Bwana na kumpa shetani uhalali au nafasi katika maisha yako. Na unahitaji kunisikiliza kwa hizi dakika chache kabla hatujaomba. Tunatubia uovu jioni ya leo uliotuondolea haki. Na mimi niseme mambo machache hapa kabla sijakupa mistari. Kazi mojawapo ya uovu, kazi mojawapo ya dhambi, kazi mojawapo ya makosa yanaposimama kwenye maisha ya mtu ni kumwondolea huyu mtu haki, ni kumwondolea huyu mtu haki mbele za Mungu na kumpa shetani uhalali au nafasi katika maisha ya kwako. Na mimi niseme mambo machache kwamba tuna watu wengi sana tunapita mahali pagumu, lakini hapo tunapopita wengi wanaweza wakafikiri ni jaribu, wengi wanaweza kufikiri, watu wengi sana ukiwauliza kuna mahali ambapo wanapita anafikiria ni jaribu. Lakini nataka nikwambie uovu, makosa, dhambi zina matokeo kwenye maisha ya mtu. Tuanze kusoma mistari kadhaa alafu tuombe. Kitabu kile cha Isaya, tuanzie kitabu cha Isaya, kitabu kile cha Isaya 59. Kitabu cha Isaya 59 alafu tuombe. Isaya 59 alafu tuombe. Isaya 59, tutasoma mistari kadhaa hapa. Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, andika unisikilize. Isaya 59. Kwa nini tunazitaka rehema za Bwana? Ni kwa sababu ya uovu, makosa na dhambi. Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, alafu nitaruka nitasoma ule wa 8.
9, alafu uone kitu kilichoandikwa. Anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Narudia tena huu mstari. Tazama mkono wa Bwana haukupunguka. Ukisoma tafsiri nyingine za Biblia anasema mkono wa Bwana sio mfupi hata ushindwe kutuokoa. Alafu anasema na sikio lake sio zito hata ashindwe kusikia. Sasa unisikilize kwa makini. Tuangalie huko mbele, hayo ni maji tu yanagawa. Hebu stopisha hayo maji kwanza. Stopisha hayo maji kwanza alafu tujifunze. Tagawa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nisikilize. Hapa anasema mkono wa Bwana sio mfupi hata ushindwe kuokoa. Alafu anasema pia sikio lake sio zito hata lishindwe kusikia maombi tunayoomba. Nataka unisikilize jioni ya leo. Ukisoma mstari wa pili anasema lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu hata hataki kusikia. Unisikilize, kati ya kitu kinachoweza kumfanya Mungu sikio lake liwe zito ni uovu. Kitu kinachoweza kufanya mkono wa Mungu uwe mfupi kwenye maisha ya mtu ni kitu kinachoitwa uovu. Unasikiliza kwa makini. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunamuomba Mungu sana, hatuoni matokeo. Kwa nini? Umeokoka, unamuomba Mungu sana. Kuna vitu ni haki yako unatakiwa uwe navyo. Kuna vitu ni haki yetu mbele za Mungu tuwe navyo. Lakini nini ambacho kinazuia tusipate hivyo vitu ambavyo ni haki zetu? Biblia inasema uovu umezuia mkono wa Mungu usitusaidie. Sio kwamba Mungu hataki kukusaidia, sio kwamba Mungu hataki kukuvusha, sio kwamba Mungu hataki kukupigania hapo unapopitia, lakini anasema maovu yenu yananinyima mimi Mungu kuwapigania, yananinyima mimi. Kuna haki tunakosa kwa sababu ya uovu. Kwa ndio maana nikasema jioni ya leo tutumie uovu ambao umesimama kwenye maisha kwako, unakuondolea haki mbele za Bwana. Kuna vitu ni haki yako, lakini kwa nini upati? Petro alimuuliza Yesu swali gumu sana, na swali ambalo ni zuri litatusaidia jioni ya leo. Petro akamuuliza Yesu, Yesu, mimi nimeacha vyote. Mimi nilikuwa, Petro mnamkumbuka vizuri, alikuwa mfanyabiashara, alikuwa anavua samaki. Akamwambia Yesu, mimi nimeacha vyote, nimekufuata wewe, nitapata nini? Kwamba nimeacha familia, nimeacha kuvua, nilikuwa ni mvuvi mzuri, nimeacha. Yesu, nihakikishie ninapata, ni haki gani nitakayoipata nikiacha vitu vyote? Yesu akamwambia Petro, swali zuri. Akasema utapata 100 hapa duniani na 100 na ufalme na kurithi ufalme wa mbinguni. Sasa nisikilize. Kwa hiyo sio tu kurithi ufalme wa mbinguni, anasema kuna 100 za duniani. Swali, kwa nini hatupati hiyo 100? Kwa nini pamoja na kwamba umeokoka kuna vitu unasafa kama watu wasiookoka? Sikia nikwambie, kati ya kitu kinachoweza kukunyima haki kama mtoto wa Mungu mbele za Bwana, uovu unaposimama mbele zako, uovu unaposimama kwenye familia, uovu unaposimama kwenye nchi, ni kati ya kitu kinachoweza kikatuondolea haki mbele za Bwana. Ndio maana shetani, ili tuweze kunyimwa haki, huwa anatutengenezea mazingira ya uovu, anatutengenezea mazingira ya dhambi. Anajua kabisa mahali penye dhambi Mungu hakai. Anajua kabisa mtu mwenye dhambi asikiwi na Mungu. Kwa anakutengenezea ushawishi wa kufanya dhambi ili kukuondolea haki fulani mbele za Bwana. Kwa kuna watu ni haki yako ufanikiwe, ni haki yako usome, ni haki yako uwe na hicho unachokizuia. Lakini nini kinachozuia? Uovu huo unaondoa haki. Angalia kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati nikuonyeshe. Kumbukumbu la Torati 23:14. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 23:14, 23 mstari ule wa 14, angalia anachosema. Kumbukumbu la Torati 23:14. Sikiliza mstari kwa makini sana. Anasema hivi, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea, anakutembelea. Tafsiri nyingine za Kiswahili cha kisasa anasema Bwana Mungu wako anakutembelea katika kituo chako. Sasa kwenye kituo wala kisikupe shida. Bwana Mungu anaweza kukutembelea kazini, anaweza kukutembelea kwenye familia, anaweza kukutembelea ukiwa Shuleni, anaweza kukutembelea ukiwa kazini. Anasema ili akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Alafu anasema kwa hiyo na kiwe kitakatifu. Hebu sema na kiwe kitakatifu. Sijasikia, sema na kiwe kitakatifu. Anasema hivi, kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi, akageuka na kukuacha. Sio kama unaelewa kitu kilichopo kwenye mstari. Anasema hivi, Bwana Mungu wako anakutembeleaga. Kwa hiyo ukiwa nyumbani kuna saa Mungu anakutembelea. Ukiwa kazini kuna saa Mungu anakutembelea. Ukiwa unaomba kuna saa Mungu anakutembelea. Sasa Mungu anasema hivi, anasema hakikisha kwenye kituo chako au moyo wako ni msafi. Anasema akija kwako akakutembelea mahali ulipo, akakuta kitu kisicho safi. Biblia inasema Mungu anageuka na kukuacha. Anasema kuna maadui nataka nikutolee mbele yako, lakini akapokuja kwenye maisha yako akakuta kitu kisicho safi. Kwa sentensi nyingine na tafsiri nyingine za Biblia zimezungumza kwa habari ya uovu, kwamba Mungu anapomtembelea mtu, Mungu anapomtembelea, Mungu anaamua kumtembelea mtu, akija kwenye maisha yake akakuta kitu kinaitwa uovu. Biblia inasemaje? Mungu anamwacha huyo mtu, anamwacha jinsi alivyo, anageuka na kumwacha. Kwa ninachotaka nikusaidie, sio kwamba Mungu hataki kukusaidia, sio kwamba Mungu hataki kukuvusha, sio kwamba Mungu hataki kukupigania, sio kwamba Mungu hataki kukusaidia uolewe uoe, sio kwamba Mungu hataki kukusaidia upate kazi, lakini anasema hakikisha kituo chako ni kisafi, ni kitakatifu. Achilia kitu, hakikisha kuna utakatifu kwenye maisha kwako. Kwa nini? Uovu ukisimama unaondoaga haki. Bwana asifiwe. Uovu unamuondolea mtu haki mbele za Mungu. Uovu unamuondolea mtu haki, hata kama ulitakiwa usaidiwe na Mungu, lakini nini kinachokunyima usisaidiwe? Uovu unamuondoleaga mtu haki, haki mbele za Bwana kabisa. Ni haki yako hicho unachokiombea ukipate, lakini kwa nini upate? Uovu ukisimama unamuondolea mtu haki mbele za Bwana. Anatakiwa kusaidiwa, lakini hasaidiwi na Bwana. Kwa nini? Ni kitu kinachoitwa uovu. Kwa anasema hakikisha, cheki Biblia inasemaje, angalia kile kitabu na ni andika kama unaandika, hebu andika hivi vitu. Unapotubia kuna uovu wa aina mbili. Andika, kuna uovu wa aina mbili. Kuna uovu wa aina mbili unaweza kukuondolea haki mbele za Mungu. Kuna uovu wa aina mbili. Uovu wa kwanza, andika, ni uovu wa kwako binafsi. Andika hivyo hivyo, ni uovu wa kwako binafsi. Na kufundisha kitu cha kukusaidia hapa ili tupate msaada wa Mungu kwenye maisha ya kwetu, lazima tushughulike na hichi kitu, kwa sababu sio kwamba hujaombewa, sio kwamba hujaombewa, sio kwamba hujaenda kutafuta msaada wa maombi. Umeombewa sana, umeombewa sana katika maisha yako. Sio kwamba hujafunga, umefunga sana. Sio kwamba hujatoa sadaka, umetoa sadaka sana. Lakini swali, kwa nini hatuoni matokeo? Hakuna kitu kinanisumbua kama mtu anakuja kwako anakuambia, mtumishi, kuna mahali unapita, nimeomba sana, nimetoa sadaka sana, nimefunga sana, lakini sioni matokeo. Kwa nini mtu asione matokeo? Kumbuka vizuri Biblia inasemaje? Mkono wa Mungu sio mfupi, sikio la Mungu sio zito. Kwa nini sasa, pamoja na kwamba umefunga sana, pamoja na kwamba umeomba sana, pamoja na kwamba umetoa sadaka sana, kwa nini usione matokeo? Why? Kwa hiyo tunachoshughulika nacho, kuna uovu wa mtu binafsi unaweza ukampitisha mahali. Sikiliza nikwambie, kuna watu wanapita mahali pagumu sana leo, lakini nataka nikusaidie, ni matokeo ya uovu. Na katika maisha yako, ili jambo likusaidie, muombe Mungu akusaidie kutofautisha maeneo mawili. Mahali unapopitia ni jaribu na mahali unapopitia ni matokeo ya uovu. Sasa nisikilize, mahali unapopitia ni jaribu, kuna mlango. Na nisikilize, mahali unapopitia ni matokeo ya uovu, hutokaa uvuke mpaka umetubia huo uovu. Sio kama kuna mtu amenisikia.
Kwa sababu kuna watu tunakutana naye, hata mtumishi wa Bwana, nimepita kwenye jaribu miaka 7. Sikiliza, jaribu gani halina mlango? Nimepita kwenye jaribu miaka 20. Lipi halina mlango? Majaribu kwenye Kiswahili cha kisasa ni mitihani. Kama ni mitihani, ina maana miaka 10 unafanya mtihani wa namna gani? Wa namna gani? Miaka 7 unafanya mtihani wa namna gani? Ni chuo gani unafanya mitihani miaka 7? Yaani wewe kila siku ni mtihani. Kila siku. Hakuna chuo cha namna hiyo duniani. Maana yake ukiona kuna mahali umekaa kwa muda mrefu sana hakuna mlango, maana yake hapo sio jaribu. Inawezekana ni matokeo ya uovu. Na kama ni matokeo ya uovu, uvuki mpaka toba. Uvuki mpaka kitu kinaitwa toba. Angalia kitabu cha Zaburi ya 51 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Zaburi ya 51 mstari wa kwanza mpaka wa 5, nikuonyesha kitu kilichokuwa ambacho Daudi anatuonyesha. Anasema, Ee Mungu ni rehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Sio makosa yetu, anatubia uovu wa kwake. Anasema unioshe kabisa na uovu wangu, anatumia neno wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu hii mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Sasa unisikilize, kuna mahali Daudi alipitia. Kuna mahali Daudi alipitia. Unisikilize kwa makini hapa tuombe. Kuna mahali Daudi alipitia akagundua mambo mawili. Akagundua hapa ninapopitia ni kutokana na uovu wangu. Ikabidi aende mbele za Bwana kwa toba. Watu wengi unapowaambia habari ya uovu wanafikiria kwa habari ya vizazi vilivyopita. Bwana Yesu asifiwe. Ukishazungumza uovu, mtu anaanza kusema mtumishi, baba yangu, anaenda mbele za Bwana kuhukumu baba yake na babu yake. Natubia. Si vibaya kutubia, lakini nataka nikusaidie. Uovu sio wa baba tu. Uovu sio wa baba tu. Hata wewe mwenyewe una uovu. Hata wewe mwenyewe. Daudi anatubia kwanza uovu wake. Ndipo mstari wa 5 tunaona anaanza kutubia uovu wa vizazi vilivyopita. Anaanza kutubia uovu wa mama yake. Lakini cha kwanza akuanza na uovu wa baba zake. Ukizungumza habari ya uovu kwenye kanisa leo, wanahukumu wazazi wao. Na kati ya kitu mimi kinanisumbua ni kitu kimoja, nilikuwa nasoma Biblia. Sasa nikwambie, hata kama unaomba uovu, unaomba toba kwa ajili ya uovu wa vizazi vilivyokutangulia, wewe unajitoaje? Wewe unajitoaje? Unasema Mungu, baba yangu aliabudu miungu mingine. Wewe ulikuwa wapi wakati anaabudu? Baba yangu alienda kwa waganga. Hujawahi kusoma Biblia kwenye kona ya kusema, anasema hivi, Ibrahim alitoa sadaka na Lawi alitoa sadaka. Kwa sababu gani alitoa sadaka? Biblia inasema alikuwa kwenye viuno vya baba yake. Hapo Melkizedeki alipokutana na hapo Ibrahim alipokutana na mfalme Melkizedeki, naye Biblia inasema na yeye alitoa kitu kinachoitwa sadaka. Kwa hiyo ninachotaka nikusaidie nini? Lawi ni kitukuu cha Ibrahim. Biblia inasema Ibrahim alipotoa sadaka na yeye alitoa sadaka. Kwa hiyo maana yake tunapotumia uovu wa baba zetu, hatuendi mbele za Bwana kumwambia baba alifanya, wakati alifanya na mimi nilifanya, kwa sababu nilikuwa kwenye kiuno cha baba yangu. Kwa maana yake hakuna kujitoa kwenye hili eneo. Kwa hiyo kuna uovu wa kwako binafsi unaokuondolea haki mbele za Bwana. Tuna watu tunatakiwa tupiganie na Bwana, lakini shida nini? Kwa nini upiganie? Kwa nini Mungu hakusikii? Kwa hiyo kuna uovu wa kwako, lakini pia jambo la pili, kuna uovu wa vizazi vilivyokutangulia. Sasa hivyo nimesema kwa kuna uovu wa kwako binafsi na kuna uovu wa vizazi vilivyokutangulia. Biblia inasema kwenye Mambo ya Walawi, angalia kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi 26 Ndio maana tunazitaka rehema za Bwana zitusaidie. Kwa nini tunataka rehema za Bwana? Uovu unaweza kumsababisha mtu apite mahali pagumu sana kwenye maisha yake. Sio watu wengi wanajua hichi kitu. Watu wengi sana atasema adui. Okay, ngoja nikuulize swali. Shetani ndo ananipitisha hapa. Ametoa wapi uhalali? Nini kimempa adui uhalali wa kukutesa? Nini kimempa adui uhalali wa kupiga kitu chako? Anasema uovu. Watu wengi sana, kuna watu wanalia, na ndio maana kuna watu wengine wamefungwa. Nini kimesababisha wafungwe? Uovu. Sikia nikwambie, wakati Yesu nilikuwa nasoma Biblia, akasoma na wewe Biblia. Kuna wakati mwingine Yesu alikuwa anapelekewa wagonjwa. Cheki Biblia inasemaje? Yesu anamwambia umesamehewa dhambi zako. Alafu akishasema umesamehewa dhambi zako, Biblia inasemaje? Yule mtu anakuwa mzima. Maana yake alikuwa anataka kusaidia nini? Anataka kusaidia kwamba magonjwa, ugonjwa uliokuwa unamsumbua yule mtu ulisababishwa na kitu kinachoitwa uovu. Kwa hiyo akashughulika kwanza na chanzo. Anasema, ndio maana anasema akusamehe maovu yako yote, hakuponya magonjwa yako yote. Kwa hiyo kinachotangulia ni msamaha, kinachofuata ni uponyaji. Kwa hiyo kuna watu hata ukemee pepo kuanzia asubuhi mpaka jioni afunguliwi. Kitu kinachoanza nini? Toba. Toba ikipita anafunguliwa. Kuna watu tunakutana nao kwenye maombi, unamfanyia counseling. Naambia mtumishi, nimekaa hapa miaka mingi sana, nimeombewa sana, ya sana. Unapiga toba, ukipiga toba unashangaa Mungu anamsamehe, unashangaa mtu anafunguliwa. Kwa hiyo kuna vifungo vingine viko kwenye maisha yetu. Nini kimesababisha? Uovu. Sio kila anayepita mahali pagumu ni jaribu. Tofautisha hivyo vitu viwili. Sio kila anayeteseka leo ni kwa sababu shetani ametoa wapi uhalali? Amen. Watu wa Mungu, amen. Andika aina za haki ni kuache nazo. Andika aina za haki unazotaka uzione. Haki gani uovu unatuondolea? Haki gani uovu unaweza kuondolea mbele za Bwana? Haki ya kwanza ni haki ya mema toka kwa Bwana. Andika hivyo hivyo, haki ya kupata mema toka kwa Bwana. Kama uko hapa umeokoka, ni haki yako kutunzwa na Bwana. Haki ya mema, unatakiwa upate haki. Lakini je, kwa nini hatuoni mema? Kwa nini tunaona tu kuna watu wanaona tu mabaya kwenye maisha yao? Kwa nini huoni mema? Kwa nini ni haki yako kutunzwa, haki yako kupata mema? Biblia imezungumza habari ya mema, nataka nikuonyeshe. Ni haki yako kupata mema. Biblia inasema Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema. Kama anatuwazia mawazo yaliyo mema, kwa nini hayo mema hatuyapati ndugu? Kwa nini hayo mema yanakuwa tunafight kama wasiomjua Mungu? Kwa nini hayo mema hatuyapati? Kuna mahali hapako sawa. Unakutana na mtu ameokoka, anapambana kama na wasiookoka walivyopambana. Anapita njia zile zile ambazo wengine hawajaokoka wanapita. Kabisa tuna watu wako kanisani lakini wanatumia waganga wafanikiwe. Maana haki ya mema imeenda wapi? Haki ya mema. Andika Yeremia. Andika Yeremia. Andika Yeremia nikuonyeshe. Yeremia 5:35. Alafu tunaomba hapa. Naishia tu hapo tunaomba. Yeremia 5:35. Yeremia 5:25, samahani, 25. Yeremia 5:25. Anasema hivi, angalia anachosema. Anasema maovu yenu yamegeuza haya. Sikiliza kwa makini mstari. Maovu yenu yamegeuza haya na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate. Hebu sema zimetuzuilia mema tusiyapate. Anasema maovu na dhambi zimezuia mema tusiyapate. Kwa hiyo kuna mtu apati mema, sio shetani, ni dhambi, ni uovu. Ngoja niwaambie watu wa Kwembe, kuna vifungo vingine tunamkemea shetani, anakaa pembeni anasema sihusiki, tengenezeni na Mungu wenu. Kilichosababisha upite hapa ni uovu wako uliofanya. Anasema maovu yenu na dhambi zenu zimezuilia mema msiyapate. Kwa hiyo kumbe ni haki yetu kupata mema toka kwa Bwana. Lakini nini kinachoweza kuzuia tusipate mema? Uovu na dhambi. Tunatazamia mema kutoka kwa Bwana. Kwa nini hatupati? Ni haki yetu tupewe mema kutoka kwa Bwana. Umeokoka, unamjua Bwana. Ni haki yetu tuonje mema tukiwa duniani. Kumbuka vizuri pale nilipoanza, mia duniani na uzima wa milele. Okay, ni haki yetu mema, lakini anasema kinachoweza kuzuia mema kwenye maisha ya mtu ni kitu kinachoitwa uovu, ni kitu kinachoitwa Ukafikiri uovu haujawahi kumwacha mtu yote salama. Hatuna muda wa kuchambua Biblia, lakini tungechambua mistari mingi nikuonyeshe namna ambavyo uovu ulipitisha watu mahali pagumu. Sikiliza nikwambie, Israeli walipokuwa wanamtenda Mungu dhambi, walikuwa wakienda vitani wanapigwa, kila wakienda vitani wakimkosea Mungu. Nenda kasome Biblia, kasome Yoshua 7, ile sura ya 7, utaona pale Ai. Biblia inasema hivi, walifanya uovu na dhambi. Biblia inasema wakatuma wapelelezi, wapelelezi wakarudi wakasema tusichoshe jeshi, waende tu askari wachache 2000 3000, tutamaliza Hai. Biblia inasema wakaenda wale askari wakapigwa. Walipopigwa, Yoshua akaanguka kifudifudi, akamwambia Bwana, kwa nini Mungu umetufadhaisha? Kwa nini umetuaibisha? Akaomba rehema kwa Bwana. Mungu akamwambia Yoshua, siwezi kwenda kati yenu. Kwa nini siwezi kwenda kati yenu? Kuna kitu kitakatifu, mmefanya dhambi. Sikiliza, uovu ukisimama kwenye maisha yako unamnyima Mungu kupigana vita yako. Ndio unaweza kuta wapendwa wengi wanashindwa vita. Unajuaje wanashindwa vita? Akishashindwa vita, akiona anapigana vita anashindwa, anaenda kutafuta wale watu wanapigana nao vita ambao ni maadui zake, anawaambia jamani, tutengeneze, yaishe tu, yaishe tu. Unajua tayari ashashinda vita. Kwa nini? Mungu akiona uovu, kumbuka vizuri, akiona kitu kisicho safi kwako, anageuka na kufanya nini? Na kukuacha. Kwa kuna wakati Mungu anatuacha. Nini kinasababisha Mungu atuache? Kuna wakati Mungu anatuacha kwenye biashara. Tuna mema mengi sana, tuna vitu vingi, haki nyingi sana ambazo ziko hapo. Lakini kwa leo tuishie hapo. Tuombe rehema kwa Bwana, tuombe toba kwa Bwana juu ya yale mema au juu ya haki yetu